Tumepewa msaada wa dawa bure kuweza kupulizia mashamba yetu au mikorosho yetu, lakini matokeo ya maua yale baada ya kupuliza yanatuchanganya. Maua yamefumba macho, hayatoi macho yakatuona tukafurahi tukasema korosho sasa zinataka kumwaga. Hakuna, yote yamefumba macho. Kila ukipuliza dawa ndio yanazidi kufumba macho. Sasa sababu hatuielewi, wataalamu ndio wanaelewa. Wataalamu wanasukuma wanani? Ni viongozi wa nchi ndio wanaosukuma wale wataalamu ili kutizama tokeo hili la kufumba macho maua kutoka kuchangamka linasababishwa na nini. Na alamu sisi hatuna matatizo, tuna wataalamu wa kutosha ambao wanapata mishahara yao na wanahitaji wafanye kazi katika nchi hii. Nani wa kuwasukuma hawa watu kuifanya hii kazi? Ni viongozi wa ngazi ya juu ambao wanawamiliki hawa watu. Wao ndio wenye kufafanua jambo hili ili tulielewe tatizo la zao hili linatoka wapi na linasababishwa na nini, wakati dawa tunapuliza lakini mazao hayachangamki.
Korosho huwa inakuwa na upepo wake kutokana na mzunguko wa hali ya hewa. Kwa hiyo mwenye mikorosho mingine unaweza ukavikuta vina hali mzuri, mwingine unaweza ukavikuta vina hali ambayo aliyeongelea mwenzangu kwamba maua hayachangamki, yamesimama tu vile vile baada ya kutoa mikopo ile, basi yamesimama tu vile vile. Lakini hili tatizo kwamba nalo linachangia kutokana na dawa ambazo tunazoletewa awamu kwa awamu zinakuwa tofauti.